Hivyo Samo J kila wiki wana wapigia simu wanauliza vipi huko?
Basa mwenyewe ukikaa kidogo tu unakuta simu, vipi brother, mbona umenyamaza sana bwana, vipi huko? So wanamwambia kidogo, my friend, kazi iko chini but tutakuja tu, usijali.
Sasa bahatika kuwa na msanii Double J, msanii wa Pambio ya kutoka Tamasha Records.
Yeah. Yes.
Kama unavyomuona hapa. Double J, mambo vipi?
Fresh my friend, mambo?
Safi sana.
Yeah, niko poa.
Nimesikia ukilalamika sana ya kwamba watu mitaani yani wanakuangalia vibaya.
Yeah.
Kila unapopita wanasema yule msanii kula kwake ni mpaka watu wakufe. Na unasema hilo linakukasirisha sana.
Yeah, hilo ni kweli. Yeah.
Ehe, ni vipi?
Yeah, hilo ni kweli kwa sababu inafika time kila kona ukipita hivi, kila njia ukipita unasema ah, msanii ndo huyo, msanii ndo huyo, huyo ndo mwenye kuimba nyimbo za watu wafe mpaka watu wafe ndo wale nini. So hilo jambo wala nikera. By the way, huwa sina otherwise kwa sababu naibeba kama kazi. Yeah.
Unaibeba kama na pambio ni mpaka watu wakufe ndio uimbe.
Yeah, pambio, okay, pambio tunalibeba kama ni lazima mtu afe, lakini pambio ni kitu ambacho si lazima mtu afe kwa sababu pambio ni nyimbo ambayo inafurahisha, ndio maana ikaitwa pambio. But kwa sababu tukitengeza most zile nyingi sana ni watu mpaka wafe, lakini pambio si lazima. Hata kanisani unaweza ambiwa cheza pambio, ni wakati wa pambio. So pambio ni nyimbo ambayo inaburudisha watu.
Kwa hivyo Tamasha Records huwa mko kama wasanii wangapi?
Tamasha Records, okay, tuko wasanii wengi sana, but wale ambao wamebeba ile Tamasha Records tuko more than 10, but Tamasha Records ina wasanii wengi.
Producer wenu ni nani?
Producer wetu ni Samo J.
Double J.
Yeah.
Sasa mziki wa pambio ni mziki aina gani?
Yeah, muziki wa pambio ni muziki ambao umetegemewa sana haswa Kilifi County kwa sababu mtu akifa katika hii Kilifi County unakuta sasa wasanii wa Tamasha Records ndio wanatafutwa pale kwa sababu wanajua kwamba wasanii wa Tamasha Records ndio wanaimba hizo nyimbo za pambio. So mtu akifa tu tunatafutwa sisi kama wasanii wa Tamasha Records na tunaenda kwa producer pale tunamuelezea na producer tunatengeza mangoma. So muziki wa pambio huwa tunaubeba kwa namna hiyo yani.
Na unasema katika Tamasha Records mko wasanii wengi, lakini wale ambao Samo J ametegemea ni wasanii 10.
Ya zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unasema huwa kinakuudhi wakati mwingine kumhusu huyu producer wako?
Yawe inafika time sasa ni masimu sasa. Wa brother vipi, mbona huko brother vipi? Kwa sababu wajua wametegemea kwamba tukishaingia pale studio, tukisha record pale. Tuna record pale ni riziki inaingia.
Yani watu wakifa, mkipata kazi mnaenda studio Tamasha Records
Tunaenda kwake. Yeah. Tuna record na yeye anapata riziki.
Na record na yeye anapata riziki.
Yeah.
Kwa hivyo kila mwanzo wa wiki ukianza, yeye huwa anafanyaje?
Lazima ataangalia wale the best. Kuna wasanii ambao wamewategemea, so lazima atawacall. Oh, vipi mwanangu, leo hakijatokea nini? Sasa unakuta kuna pressure kwa sababu vifo ni vingi na hiyo kazi tuseme upande wa mtu kufa ndo yani imechacha, yani tuseme hiyo ndo sana yani katika ile studio yani ni sana.
Hakujatokea kazi ya kifo.
Sasa huwa atakuuliza, vipi mwanangu, kwani hakujatokea kazi? Vipi mwanangu? Sasa inafika time unaona da, oh producer vipi mwanangu? Mpaka unaanza kujishuku ni watu wafe ama vipi?
Kwa hivyo wakati mwingine paka inabidi unamkalia ukali sasa.
So
Unamwambia sasa
namwambia bro hakijatokea.
Kwani unataka?
Wanamwambia bro hakijatokea, kwani unataka watu wafe nini brother? Anasema si hivyo, kama kumekauka kumekauka tu, maana ni kazi.
Mimi ni Toya Mwamure Nyundo, na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV. Nimefurahi kufika huku Chonyi. Ni Chonyi ya wapi hii?
Chonyi area za Gandini.
Gandini.
Yeah.
Nimefurahi sana, nimeona vile Chonyi ni nzuri. Asanteni sana. So na hii Chonyi huwa ina wasanii wengi sana.
Chonyi na wasanii wengi sana sana, wasanii ni wengi sana Chonyi.
Wasanii ni wengi, naona vipaji ni vingi Sana sana.
Wengi sana. Sana sana. Sana, wako wengi sana.
Asanteni sana, tutakuja tena.
Karibu my friend.